Karibu katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe, tunaomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe, ili unapost video unakuwa namba 1 kuona video zangu. Please like video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kwenye comment section. Leo nimeona nisiwe mgumu wa fadhila, wapenzi wangu. Nimewaletea kitu kizuri ambacho kitawasaidia watu wengi wengi sana ambao wananitazama. Hii kama haijakusaidia wewe, inaweza kumsaidia mzazi wako pia. Leo nimekuja na mada ambayo inasaidia kuondoa maumivu katika magoti. Yaani katika hili goti hili kwenye pembeni ya magoti pale huwa kuna maumivu, kuna baadhi ya watu ambao wanasikia maumivu. Kwa hiyo nimekuja kuletea somo ambalo unaweza kuondoa maumivu hayo kwa kutumia njia ambayo ni asili sana kwako, ambayo itaweza kukusaidia ukiwa nyumbani kwako kwa usalama. Yaani inapunguza yale maumivu ambayo uko nayo. Lakini kama utakuwa haujui tatizo nini, ni vizuri ukaenda hospitali kabla hujatumia njia hii ambayo nitakuelekeza. Cha kufanya, unatakiwa utafute ndimu kama hizi. Tafuta ndimu zako za kutosha. Ila mimi nimetafuta mbili tu, wewe tafuta ndimu hata tano. Baada ya kumaliza tafuta ndimu zako hizo, tutakiwa tuwe na mafuta yetu ya olive oil na mafuta haya hapa. Mimi ambayo ninatumia ni haya, ile nimemimina kwa mwili muweze kuyaona ni haya olive oil, ni mazuri sana. Baada ya hapo unahitajika tuwe na eucalyptus oil, ni mafuta ya mkaratusi ambayo tunahitajika tuyatumie hapa katika hili somo letu la leo. Kama una ndugu yako ana maumivu kwenye magoti, ana maumivu yani kwenye magotini pale anasikia maumivu, njia hii akitumia inaweza pia ikaweza kumsaidia. Unaweza ukajaribu kutumia na ikamsaidia. Sasa nataka nikuelekeze namna ya kuweza kutengeneza hivi vitu ambavyo unaviona hapa katika video yangu kwa ajili ya kuondoa maumivu katika magoti. Wale ambao wana maumivu kwenye magoti, ni jinsi ya kuweza kuondoa kwa njia asili na yanaondoka kabisa yani. Cha kufanya, tafuta glasi yako hii hapa, bakuli, sahani, tutafuta sahani. Baada ya sahani, mimi nitatumia ndimu moja tu, wewe unaweza kutumia kuanzia ndimu tano mpaka ndimu saba. Tutaanza kumenya taratibu ndimu yetu hii. Guys. Okay. Mimi nitakuwa nimepata hii hapa ndimu yangu. Jamani, nimemenya nusu, wewe menya yote. Baada ya kumaliza kupata ndimu yetu hii, tutaikata ndimu yetu. Inategemea na kifaa chako ambacho unakitumia. Kwa mimi kifaa changu ninachokitumia ni kidogo. Kwa hiyo nitaikata ndimu yangu katika vipande vidogo vidogo. Sasa baada ya kumaliza kupata maganda yako haya, hapa tunachotumia ni maganda haya hapa ya ndimu ambayo unaona hapa. Na hii hapa unaimenya, yani imradi ndimu zako zifike ndimu tano mpaka ndimu saba. Baada ya kupata ndimu hizo tano au saba, tafuta kopo lolote ambalo lina mfuniko. Mfano tunasema kopo hili hapa kama hili. Unaona hili? Hili lina mfuniko, lakini utafuta kama hili ambalo lina mfuniko ndio uweze kutengenezea. Ila mimi leo nitatengenezea hiki hapa. Ila wewe la kwako tengeneza ambalo lina mfuniko ambao unaweza kufunua na kufunga. Baada ya kuwa umepata kopo lako hilo, utachukua maganda yetu haya hapa ya ndimu, tutaweka katika kopo letu. Hakikisha yawe mengi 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 sana. Baada ya kumaliza kupata maganda yako hayo, nachofuatia sasa tutachukua mafuta yetu ya olive oil ambayo wewe uko nayo. Mimi mafuta yangu ambayo niko nayo olive oil ni haya hapa. Nitapima olive oil yangu. Nitapima olive oil yangu ya kutosha. Hakikisha mafuta yako yawe mengi kuliko maganda yako. Yaani mafuta yapande mpaka juu. Ndio tutakuwa unaona haya ni olive oil ambayo tunaifunga vizuri. Baada ya hapo utafuta mafuta yako ya eucalyptus ambayo ni mafuta ya tunasema kama mafuta ya yanaitwa vipi? Yanaitwa ya mkaratusi, na utapima robo kijiko cha mafuta ya mkaratusi. Haya hapa tutaweka kidogo kidogo sana. Baada ya kumaliza kuweka mafuta yako hayo ya mkaratusi, Kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali koroga vizuri. Mara nyingi mafuta ya mkaratusi huwa yana harufu, lakini usijali kuhusu harufu yake. Baada ya kumaliza hapo, sasa tafuta plastic wrap ambayo yote ambayo wewe uko nayo na uweze kufunga taratibu kabisa nini yako hiyo. Isipate hewa hata kidogo. Baada ya kumaliza kufunga kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utaiacha kwa muda wa wiki nzima au wiki mbili, au kipindi umeacha ile muda wa wiki mbili au wiki moja, utakuwa unaiacha huko na wewe unaendelea kuitumia. Sasa namna ambavyo utakavyokuwa unaitumia. Kwa hiyo unaweza pia ukaacha hata kwa muda wa siku 3. Ikiwa na maganda hivyo ndani ya hicho kibakuli chako au kifaa chako chochote kile. Mimi nitatumia tissue, ila wewe tafadhali naomba utumie bandage. Tafuta bandage yako yoyote ile ambayo wewe uko nayo, na baada ya kumaliza bandage yako hiyo au kitambaa chochote ambacho wewe uko nacho, kifunge vizuri. Chukua mafuta yako hayo, paka eneo ambalo linakuuma. Mfano linapana kuuma hapa, paka massage kwa muda wa dakika hata moja. Baada ya kumaliza kumassage, tafadhali funga eneo lako hilo ili kusudi mafuta yako yaweze kulala vizuri katika ngozi yako. Utakuwa namna ambavyo ulivyofunga. Utakaa nayo kwa muda wa masaa kadhaa. Tafadhali epuka kulala na huu mchanganyiko usiku. Kwa hiyo utapaka kabla hujaenda kulala, na baada ya hapo utaweza kutoa hiyo bandage yako ambayo utakuwa umejizungushia. Ukikosa bandage pia unaweza ukatumia kitambaa chochote kile ambacho uko nacho. Baada ya kuwa umepaka, tafadhali endelea kuyafunika mafuta yako hayo ili kusudi yaweze kuchanganyika na ndimu na maganda ya ndimu ili kuweza kufanya kazi kiurahisi na kiweredi. Tafadhali tumia ndani ya kwa siku 3 tu, na ndani ya hizo siku 3 utaona mabadiliko ya mifupa yako itaacha kuuma, yani miguu yako itaacha kuuma na utakuwa tena mwenye furaha na amani kwa sababu ya miguu yako. Na kama ni shida itakuwa ni miguu kwa ndani, tafadhali ukiwa unatumia hii huku endelea kutumia bamia ambayo nilishawahi kuelekeza na nitaweka linki hapo chini ya bamia. Unaweza pia ukatumia hiyo bamia kuweza kwenda kulainisha vizuri ya magoti yako, ili ukitumia na hii iweze kujitibu kabisa na kuwa miguu mizuri inayo bomba kabisa. Tafadhali kama utakuwa umependa somo letu hili, tafadhali naomba subscribe, like pia comment video yangu. Mafuta ya olive oil utayapata katika maduka yote ya asili. Mafuta ya mkaratusi utapata katika maduka yote pia yanauza chakula. Pia ndimu unaipata masokoni au magengeni. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinakosekana hapa katika kutengeneza dawa ya kupunguza maumivu katika magoti yako, kwa wale ambao wana maumivu kwenye magoti. Please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu kama utakuwa umependa video yangu, na pia usisahau kulike video yangu, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapopost video na kwa kwanza kuona video zangu. Jina langu mimi naitwa Cute Flora, na pia tusisahau kuwa hapa ndo tunajifunza mambo kemkem. Bye bye.